Ndugu wa Tanzania, hii ni taarifa kutoka kwa kiongozi wa TFF, Tanganyika Freedom Fighters. Tunawapa polisi wiki moja, yeyote ambaye amehusika kwa mauaji ya mfanyabiashara wa madini Banjoo wawe wamefikishwa kwenye vyombo vya kisheria, la sivyo tutavichoma vituo vya polisi moto. TFF wa Arusha, TFF wa Dodoma, vijana tunajua la kufanya. Sasa nyie ambao mnapuzia puzia puzieni, ila tunawapo wiki moja. Fanyeni upelelezi wenu tu kimakini, fanyeni upelelezi wenu kwa umakini, la sivyo maisha yenu pia yapo hatarini. Haiwezekani mtu afe mambo yaishi, myapuzie tu mambo kwamba yameisha. Hatumwachii Mungu. Wewe mtoto wake, wewe mtoto wa Banjoo, wewe mwachie Mungu. Sisi hatumwachii Mungu, sisi hatumwachii Mungu.
Tanzania Freedom Fighters tena wametoa tamko kuhusiana na kifo cha mmoja kati ya wanabiashara maarufu sana kutoka kule Arusha ambaye alitekwa, yani alipotea katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha kidogo, lakini mwili wake ukakutwa ndani ya pori ukiwa umeharibika vibaya mno. Sasa hili ni tukio ambalo lilikuwa linaunganishwa na masuala ya utekaji. Inasemekana kwamba alichukuliwa na watu wasiojulikana, lakini sasa baada ya hapo bana haikujulikana yuko wapi mpaka alipo mwili wake ulipopatikana akiwa amefariki dunia. Polisi wamesema kwamba wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kutaka kupata kiini na chanzo cha kifo chake na waliohusika katika mauaji ya Banjoo. Ndio namzungumzia mwanabiashara huyo. Sasa wana TFF, yani Tanganyika Freedom Fighters ama Tanzania Freedom Fighters, kupitia msemaji wao wamewapa polisi ama jeshi la polisi makataa ya wiki moja tu waweze kufanya uchunguzi wa kina na kuja na majibu mazuri kuhusiana na kifo hicho, waseme ni nani ambaye alihusika katika mauaji hayo. Lakini wamesema kwamba endapo ile halitofanyika chini ya wiki moja, basi na wao watachukua hatua ambazo ni hatua za kwenda kufanya ama hatua za kuchoma moto vituo vya polisi. Sasa hii inatokea siku kadhaa baada ya wao pia kutangaza kwamba walihusika na kifo cha mwenyekiti wa CCM ambaye polisi pia na wao walikuja kusema kwamba jamaa alifariki katika mzozo wa kinyumbani ambao ulikuwa unahusiana na masuala ya ardhi, lakini sio hao TFF ndio walihusika katika kifo hicho. Lakini pia wakatangaza kwamba wapo kwenye mchakato kuweza kuhakikisha kwamba wanakamata na kuwatia mbaroni vijana wote ambao wanajihusisha na kundi hili haramu la TFF. Lakini sasa kwa upande mwingine bana, TFF bado wanazidi kutamba kupitia mitandao ya kijamii, lakini kupitia msemaji wao huyu ambaye ametangaza kabisa kupitia klipu ambayo umetoka kuisikiliza, anasema kwamba wamewapa polisi wiki moja tu. Sasa nasubiri kuona baada ya wiki moja kama watachukua hatua ambazo wamezisema kwamba watachukua hatua ya kwenda kuchoma moto vituo vya polisi kama njia ya kutaka kutuma ujumbe wao kwenda kwa serikali ya Samia Suluhu Hassan, pia kwenda kwa jeshi la polisi kuhusiana tu na mauaji ya marehemu Banjoo. Sasa sijui kama wewe unalichukuliaje swala hili, sababu ni TFF sasa hivi toka kuibuka kwake kumekuwa na mgawanyiko. Kuna wale ambao wanawasapoti baadhi, lakini kuna wale ambao wanasema kwamba kama wakichekewa bana huenda kusababisha matatizo makubwa sana Tanzania. Lakini sijui una mtazamo wako gani kuhusiana na hili? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.